Kaka, habari?
Salama kwema?
Sijui unanikumbuka?
Hapana dadangu, unaweza ukanikumbusha?
Mimi ni yule dada ambaye tulikutana njiani, kiatu changu kilikuwa kimekatika.
Pale Russia. Nishakupata dadangu, nishakupata. Karibu.
Asante, lakini na haraka kidogo. Unaweza ukanisaidia namba yako?
Namba?
Hautojali.
Hamna shida. Wala hata usijali. Hizo hapo.
Okay. Nitakucheki basi. Kwa hiyo kweli.
Hapo, karibu.
Haya.
Mambo vipi Samaira?
Safi mzima.
Mi safi, sijui wewe.
Mimi niko poa.
Uko poa kabisa? Rafiki yako yuko poa naye?
Yuko poa.
Sema nini Samaira? Nataka nikuagize ujumbe wangu ufikishie binti Asma.
Ujumbe gani huo?
Kiukweli rafiki yako Asma nampenda kweli. Lakini kila nikikutana naye nikimuelekeza, huwa anielewi. Lakini wewe nahisi rafiki yake wa karibu, ukizungumza naye anaweza kukuelewa.
Yaani kashindwa kukuelewa wewe mwenyewe, akanielewa mimi?
Kutokana wewe rafiki yake wa karibu sana, mnaelewana sana. Kwa hiyo ukimuelekeza anaweza akakuelewa. Kwa sababu nini? Unajua Samaira, kiukweli Asma nimempenda sana. Katika wanawake wote wa mtaa huu mimi nimemchagua yeye Asma. Kwa hiyo nahitaji uende ukamueleze vizuri tu ili aweze kunikubalia ombi langu. Kwa sababu mimi kila nikimueleza anielewi. Ila wewe rafiki yake unaweza ukajitahidi akakuelewa. Samahani lakini Samaira.
Basi sawa, nitajaribu.
Jitahidi sana kwa sababu yeye ndo mfariji wa moyo wangu. Bila yeye nakosa amani kabisa mwenzako.
Sawa, haina shida.
Sawa, mimi nakutegemea wewe njiwa wangu. Wewe upeleke salamu ili zimfikie ziwe njema kwake.
Basi sawa, nitajaribu.
Nakutegemea Samaira, jitahidi.
Sawa, haina shida.
Haya.
Vipi kaka?
Nasibu.
Niambie.
Shwari, mambo vipi kaka?
Good kama kaa.
Fresh naona.
Da, unajua nafanya mazingira hapa, nataka kutoka mara moja.
Hala. Sasa kiongozi.
Niambie kaka.
Yaani juu ya dhamira yako kuhusu hili swala yani nini kaka?
Kiukweli ndugu yangu, kuna swala kubwa sana ambalo ulijui. Unajua nini? Acha niongee kiufupi maana tusipoteze muda. Siku hizi wasichana, sio wasichana tu, yani wanawake wanapenda kazi. Usione mimi hivi naigiza najifanya mshona viatu, natafuta mtu atakayenipenda kwa dhati. Maana wakijua kuwa nina mjengo kama hivi wa ulisi niloachiwa, mdada anakuwa anakupenda jinsi unavyoonekana, pesa nini, lakini akikukuta mshona viatu kama ninavyoigiza, kukukubalia ni ngumu sana. Atakayekukubalia ni ambaye amekupenda kwa dhati.
Kwa hiyo wewe shida yako uoe kaka?
Shida yangu kweli ni oe. Maana tuongee kiufupi tu, kiukweli nataka kuoa.
Sawa, mimi nimekuelewa hapo kaka, kwa sababu mimi siku zote nakuwa nafikiria namna wewe kunipa hii kazi ambayo naifanya. Unajua naitumikia kazi yako mpaka sasa hivi. Sasa nitaka kujua tu kwamba ni dhamira yako kubwa ni nini. Na alafu mimi nimekuelewa vizuri kuhusu hicho ulichokiongea, nitaendelea kuitumikia kazi yako kama ulivyohitaji wewe mwenyewe, lakini unakumbuka kwamba zimebaki siku chache tu kwa makubaliano kwamba mimi namaliza mkataba, ikiwezekana nitaiacha hii kazi yako, kwamba mimi nikaendelee na mambo yangu mengine ya kawaida.
Na kiukweli ndugu yangu, nashukuru sana, kwanza una umoja, unitengi, na kwa kuwa nimekukaribisha hapa na nimekupa kazi mkataba kama mkataba, itabidi ufanye vile inavyotakiwa. Ila nilikuwa nakuomba tu hii siri iendelee kuwa Wewe na mimi tu. Basi. Sijui unanielewa?
Mimi nakuahidi bro, kwenye hili sitokuangusha, ila fuatilia tu vipengele vya mikataba yetu kaka. Yaani mkataba ukimaliza mimi na tutakuwa tumemalizana kaka.
Hapo hamna shida ndugu yangu.
Poa.
Ngoja mimi niandae mazingira hapa nitoke. Si unajua?
Poa, hamna noma mwanangu.
Haya.
Mimi nipo hapa.
Poa poa ndugu yangu.
Kipenzi, mimi nishafika hapa.
Sawa, nakuja.
Mambo mzima?
Poa, mzima.
Haya, niambie. Maanake umenipigia simu.
Kuna ujumbe nimepewa nikuletee.
Ujumbe gani huo? Kwanza kakupa nani?
Kivuruge wako.
Huyo Santo au?
Huyo huyo.
Amekwambia nini?
Habari zake zile zile za kila siku. Kuwa anakupenda. Moyoni mwake upo wewe peke yake.
Hivi vile mimi nimwambia mara ngapi kwamba simtaki? Kwani hujamwambia au?
Nimemwambia lakini hajanielewa. Yaani kaning'ang'aniza.
Mimi yule jamani simtaki. Kwa hiyo ukikutana naye mwambie hivi, na mtu wangu ninayempenda simtaki yeye. Simtaki hasa.
Kwa kuwa nilishamwambia sina haja tena kumpelekea taarifa kuwa mpendi. Nilishamwambia yote lakini hajanielewa.
Haya, nashukuru.
Haya shoga yangu, ndio nilichopitia.
Mimi ndo naondoka hivyo.
Basi sawa, tutaonana siku nyingine.
Haya, tutawasiliana.
Haya poa.
Hapo baadaye.
Haya.
Acha nimpigie huyu mrembo Safia niweze kuzungumza naye. Mrembo Safia, habari? Poa, mambo vipi? Samani Safia. Vipi kuhusu lile ombi langu kwanza? Naona umekuwa kimya, hatujawasiliana tangu siku zile na hatujaonana. Kweli Safia? Asante sana mamangu. Sasa samani, tunaweza tukaonana? Ya leo. Okay, poa, hamna tabu basi nitakupa ramani namna ya kufika hapa nyumbani. Hamna shida, wewe jiandae, utakapokuwa tu tayari tunipigie simu, mimi nitakufahamisha mazingira yote nitakupa. Poa, hamna tabu. Okay, baadaye. Mambo si ndo haya sasa, mtoto kajaa, mimi naua.
Wewe vipi, mbona umetabasamu?
Yaani mjomba wewe acha tu. Yaani leo mjomba nina furaha kweli kweli.
Furaha ipi?
Kuna mkaka leo nimekutana naye. Yaani nasikia nishampenda hivi.
Hivi una akili mjomba? Kijana yupi huyo?
Leo kuna mkaka nimekutana naye njiani. Mkaka mwenyewe anashona viatu.
Hivi mjomba una akili? Yaani wewe kuniletea fundi viatu hapa? Maisha yenyewe unajua mimi nahangaika yani kivyovyote vile mradi wewe ule. Wewe uko hapa nyumbani huna kazi yoyote ile. Usiletee mambo ya kipumbavu hayo.
Oh, ankale. Vipi? Ehe, kama msela umemuelewa sikiliza hapo wenyewe unaruka naye au vipi? Ehe, msela unaruka naye, brother asumbue afu tutaishi naye kisera. Ushaelewa? Itikeli adabu izingatiwe. Kwa hakika mimi nakusikilizia hapo.
Hapatikani.